La Wananchi kwa maana ya TPDF, kwanza wakuu wao wamelindwa, hawaondolewi hovyo hovyo. Askari wao wanalipwa vizuri. Jeshi la polisi wakuu wao wamelindwa, hawatolewi hovyo hovyo, na wanajeshi wao, askari wao wanalipwa vizuri. Jeshi la magereza wakuu wao wa vyombo na wasaidizi wao wamelindwa vizuri, na wanajeshi wao wana mishahara mizuri. Uhamiaji utaona wakuu wao nao wamelindwa na askari wao wana mishahara mizuri. Idara ya usalama wa taifa wakuu wao wamelindwa na vijana wa idara ya usalama wanalipwa vizuri, kwa sababu kuna kampuni ziko chini ya idara ya usalama wa taifa zinafanya kazi. Hapo sasa likitokea jambo lolote, ama utekaji ama kukiukwa kwa haki zozote za binadamu katika nchi, vyombo vitasema hapana. Kwa mfano, nawaambia watu mara nyingi, kwa mfano tumesema, nilipokuwa bungeni mimi nimesukuma sana kuhusu maono ya taifa. Nisema kwamba nchi lazima iwe na maono. Hakuna nchi ambayo imeendelea kwa awamu 4, 5, 6, 7. Nchi huwa zinaendelea zinapokuwa na maono ya maendeleo ya muda mrefu, long term plan. Na mimi nilipokuwa bungeni kwenye wakati wangu wa ubunge nimesukuma kabisa kwa nguvu zangu zote kuhusu maono na agenda ya taifa. Nikawa namuuliza siku moja rafiki yangu Kitila Mkumbo ambaye alikuwa ni waziri mwenye dhamana. Nikamuuliza Kitila, sasa ndiyo tunaanza maono ya taifa. Ikitokea kiongozi amekuja madarakani, rais wa awamu ya 8 au ya 9 au ya 10 ameingia madarakani, hataki kuyafuata hayo maono. Mmeweka sawa maono, mtafanya hivi, hataki kuyafuata, mtafanyaje? Mtamfanyaje? Nikawa namtania namwambia kwamba wewe unaweza kumuuliza Mheshimiwa Rais kwamba kwa nini umetoka kwenye maono? Huwezi. Hata mimi siwezi. Sasa pamoja na kutengeneza maono, mnayalindaje haya maono? Akaniambia, bwana, tunayalinda kwa sababu safari hii maono yatakapokamilika tutayaleta bungeni ili yapitishwe bungeni yawe sheria. Kwa hiyo mtu asipoyafuata atakuwa amevunja sheria ya nchi. Nikamwambia sheria ngapi zinavunjwa? Sheria nyingi zinavunjwa na watu. Na wewe huwezi kumuuliza mkubwa kwamba umevunja sheria, lakini tungekuwa na vyombo hivi imara sasa. Hivi vyombo kwa maana ya jeshi la wananchi, jeshi la polisi, jeshi la magereza, uhamiaji, idara ya usalama, vyombo hivi kwa pamoja na wakuu wake vingekuwa ndio walinzi wa maono ya taifa letu. Kwanza wana semi autonomy, kwa maana wana independence fulani. Cha pili, wana malipo mazuri, wanalipwa vizuri. Narudia tena nilichosema, huwezi kumkabidhi paka lita 1 ya maziwa akulindie na ukayakuta maziwa yote yapo na yeye ana njaa. Utakuta amekunywa maziwa, na ukimuuliza kwa nini ulikunywa, atakwambia bosi, sio sababu la nilikosa uadilifu, nilikuwa na njaa, nimekunywa maziwa ili nibaki lindoni. Kwa hiyo nashauri tena hili jambo, na washauri viongozi wote lifanyiwe kazi. Hii ndio jambo pekee lina uwezo wa kutulindia nchi yetu, ili kwamba wakuu wa vyombo vyetu vya dola na wasaidizi wao wasiathirike na maamuzi walioyatoa kwa sababu ya wanasiasa wanaokuja na kuingia. Jambo lingine ambalo nilishauri, nilisema kwamba ikitokea mwanasiasa mmoja ndio beneficiary ananufaika na mambo haya, utamdhibiti vipi? Nikasema vyombo hivi vikiwa imara na madhubuti anaweza kudhibitiwa vizuri. Lakini mimi sasa nimeshauri haya yote kwa namna ya uzuri, kanisa likafungwa. Hasa unakuwa unajiuliza, hasa kanisa limefungwaje kwa sababu haya? Lakini nataka kusema na mtu yeyote kuhusu utekaji, mimi simwogopi mtu. Siogopi asubuhi, siogopi jioni, siogopi mchana. Kuhusu utekaji siogopi mtu. Hata kama ungefunga makanisa kwa miaka 100, kuhusu utekaji, stop abductions and disappearances of persons. About abduction, I don't swallow. No matter how long it take, siwezi kuacha kuzungumza kama watu wanaendelea kutekwa. Hiyo siwezi kuacha. Nataka mtu ajue nipo na nitaendelea kuwepo sana. Na nipo CCM. Unajua kuna watu wengine ukizungumza wanasema, anataka kuhama CCM, anataka kuhamia Chauma, anataka kuhamia Chadema. Nipo CCM na nipo kwa kufika CCM. Humu humu ndani ya CCM tutabanana humu humu ndani. Hakuna kutekana, hakuna kuumizana, Na tuisimamie serikali ifanye yale mambo ambayo yanatakiwa kufanya. Sijasema kwamba CCM ndio inateka. Vizuri nieleweke, sijasema CCM inataka, lakini CCM ndio chama chetu kilicho madarakani. Na ndio maana nimesema madhumuni na malengo ya Chama cha Mapinduzi. Jambo lingine ambalo ningeomba kushauri leo, nataka kushauri kuhusu no reform no election. Ni muhimu sana nishauri. Mimi nataka ni declare interest kama nilivyosema. Leo naongea kama mwananchi pia. Nazungumza kama mwananchi wa Tanzania. Lakini pia mimi ni mjumbe wa halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi Taifa. Nina uwezo wa kushauri pia. Liko jambo moja ambalo nataka nilishauri kwa nguvu zangu zote. Tunafahamu hii haifichiki kwamba vyama vyetu vikubwa hapa Tanzania, tuna Chama cha Mapinduzi ambacho ndio chama changu.